Asante kaka, asante dada kwa kukaribia tena channel hii Uzima Katika Neno. Leo tena tunaendelea na mfululizo wa masomo kuhusu nguvu ya imani yetu, na leo tunaangalia nguvu ya imani yetu sehemu ya pili ambayo tunatoa katika Mwanzo sura ile ya 3, tutaanza na mstari wa 8 mpaka mstari wa 15. Naomba nisome. Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini wakati wa utulivu wa jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya mti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, "Uko wapi?" Naye akajibu, "Nilikusikia katika bustani nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha." Mungu akamuuliza, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile?" Adamu akasema, "Huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala." Ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, "Ni nini hili ambalo umelifanya?" Mwanamke akajibu, "Nyoka alinidanganya, nami nikala." Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Huo atakuponda kichwa, nawe utamgonga kisigino. Naomba tuombe. Asante Baba kwa ajili ya muda huu tena ambao umetukirimia ili tuweze kuendelea kujifunza kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu au mwalimu mkuu ili tuweze kupokea sawasawa na makusudi yako katika jina la Yesu. Wakati uliopita tulipokuwa tunajifunza ujumbe nguvu ya imani yetu sehemu ya kwanza, tuliweza kuona umuhimu wa neno kwa waumini au kwa wale ambao tumeokolewa. Tuliweza kuona kwamba neno la Mungu ndilo litatufanya tuwe na nguvu katika imani yetu, na tukaona ya kwamba hatuna budi kutamani kulisoma neno, kulitafakari neno, kuliamini neno na hatimaye kuliweka kwenye matendo. Na kwa namna hiyo tutaweza kuwa ni waumini, tutaweza kuwa ni Wakristo wenye nguvu katika imani zetu. Hatutaweza kuyumbishwa na shetani kwa namna moja ama nyingine. Hatutaweza kuogopa wakati wowote, kwa sababu tutakuwa tumejaa neno la Mungu. Kwa misingi hiyo ndio maana leo tunaendelea kujifunza. Hata jumbe zifuatazo zitakuwa ni jumbe ambazo zina makusudi ya kutufanya tujae neno la Mungu, kama ambavyo Yesu Kristo alisema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani mwenu. Na leo tukitafakari ujumbe huu nguvu ya imani sehemu yetu ya pili, katika haya maandiko ambayo tumetoka kusoma, tunamwona Mungu akiwa katika bustani ya Edeni, ambapo alikuwa ameenda kutembelea Adamu na Hawa kama ilivyokuwa kawaida yake kila saa za jioni. Na alipofika pale alikuta wamekwisha mwasi tayari.
Wamedanganywa. Shetani amewalaghai, shetani kwa hila yake amefanya kula matunda mti ambao Bwana Mungu wao alikuwa amezuia kula, na kawaletea dhambi, akawafanya wawasi mbele za Mungu. Hata Mungu alipoenda akawakosa, wameenda kujificha. Na maandiko haya yanatuonyesha upendo wa Mungu usio wa kawaida, ambavyo Mungu anaendelea kuwafuatilia. Hata tunaona ahadi yake ya ukombozi, ambapo anasema, anamwambia nyoka kwamba uzao wa mwanamke utaponda kichwa nyoka, naye atamgonga kisigino. Tumeona pale mstari wa 15. Sasa hii ni ahadi ambayo Mungu alikuwa ametoa ya ukombozi, kimsingi akizungumza jinsi ambavyo Yesu Kristo ambaye ndiye uzao wa mwanamke ambaye alizaliwa kwa bikira bila kuhusika kwa mbegu ya mwanadamu, ya mwanamume, na alitakiwa afe msalabani, alipe gharama ili apate kuvunja na kuharibu kabisa kazi za shetani. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 panasema kwamba alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za shetani na kupondwa kichwa. Manake mtu akikuponda kichwa, kichwa kikipondwa, mambo nasikia kwamba yanakuwa yameharibika tayari. Sasa hii ahadi Mungu aliitoa mapema sana, kama tunavyoona Mwanzo sura ya 3. Miaka ikapita. Tunamshukuru Mungu kwamba ahadi zake ni kweli. Na sasa miaka 2000 na zaidi iliyopita ahadi hii ilitimia. Haleluya! Yesu Kristo akafa msalabani, akalipa gharama, akagongwa kisigino, akalipa gharama msalabani ili sisi tupate ukombozi, tuweze kuishi maisha ya ushindi, tupate ushindi dhidi ya dhambi, tupate ushindi dhidi ya kazi za shetani ambazo ni pamoja na magonjwa, ambazo ni pamoja na madhaifu. Tuna dhambi baada ya kuingia, kukawe kuna matokeo mbalimbali ya dhambi. Sasa leo hivi waumini lazima tuamini kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya. Tuamini ukombozi ambao alituletea. Tutembee katika huo ukombozi. Haleluya. Tusiogope, tusiumbishwe na yoyote aliyoko duniani. Duniani tuko katika dunia iliyoanguka. Magonjwa bado tutayaona, yapo. Madhaifu yatakuwepo, dhambi zitakuwepo. Lakini kwa waumini tunajua kwamba Yesu Kristo alitushindia. Tuna ushindi. Hatuwezi kuongozwa na dhambi. Madhaifu hatuwezi leo kutukalia na kutuonyesha kwamba tunakufa, tunakufa, tunakufa. La hasha. Lazima tuishi maisha ya ushindi ambao Yesu Kristo alituletea msalabani katika jina la Yesu. Anasema nidhihirishwa ili nipate kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo kama alikuja ili kuzivunja kazi za shetani, lazima sisi tusimame na kusema ya kwamba kazi zako shetani Bwana wangu alizivunja, natembea katika ushindi wa Yesu Bwana wangu katika jina la Yesu. Hata wale ambao hawajaamini waone ule ushindi wetu. Hata wale ambao hawajaamini waone tunavyotembea. Haleluya. Na waseme kabisa wale watu Wana kitu cha ziada. Haleluya. Nataka nikwambie kaka, nataka nikwambie dada, wewe ambao unanisikiliza, yawezekana hujamwamini Yesu, bado ni mtumwa wa dhambi, bado dhambi zinakupeleka huku na kule, zina nguvu juu yako, unaishi maisha ya uoga. Leo hii ni habari njema kwako kwamba kuna aliyelipa gharama kwa ajili yako ili upate ushindi dhidi ya dhambi, ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Ni kiasi cha kumwamini, ni kiasi cha kujitoa kwake, anakupa ushindi, unaishi maisha ya ushindi. Naomba nikusaidie kwa maombi, kwa sala fupi tu. Yesu Kristo anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Naomba ufuatishe sala hii. Bwana Yesu, nakuamini leo ulilipa gharama kwa ajili yangu. Tubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Nisamehe dhambi zangu. Tawala maisha yangu. Napokea ushindi wako katika jina la Yesu. Kwa misingi hiyo, kaka, dada, Bwana kubariki na anza kuishi maisha ya ushindi. Kwa pamoja watu ambao tumwamini Mwokozi wetu, tutembee katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Tutaendelea kujifunza na endelea na we kuwa na njaa, endelea kuwa na kiu, endelea kuwa na shauku. Usikubali kuishi maisha bila neno. Usikubali kuishi maisha bila kusoma Biblia. Usikubali. Dunia hii ni dunia iliyoanguka. Tunahitaji neno. Ni dunia yenye giza. Tunahitaji neno lipate kuwa mwanga ili tuweze kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, asante kwa muda mzuri ambao umetupa. Roho Mtakatifu endelee kutukumbusha wakati wote jinsi tutakavyokuenenda. Na nakushukuru kwa sababu ya kaka, kwa sababu ya dada ambaye ameweza kutega sikio lake neno lako. Endelea kumpa njaa na kiu ili maisha yake yaweze kuwa maisha tofauti kabisa katika jina la Yesu. Wakati ujao.